Oh, my fans, niko na huzuni, niko na huzuni, niko na huzuni. But before I proceed, pumbafu, pumbafu. Leo ndio ile siku nataka kukunywa 40 liters. 20 plus 20, unaona njag hapo na maji 20 liters, unaona hapo. Unaona 20 liters na njagi iko hapo juu, glass naenda kuleta. Sasa watch video hadi mwisho na kunywa 20 liters in the next 5 seconds now. Hey, malaika Norway. Si ni noma, mbona unachoma? Mbona unachoma? Oh, this is very serious issue and we need to speak now the reality. Oh, kila mtu ako tofauti venye anaona kitu, venye ana watch. The believers, we have believers and non-believers. Believers. We have believers and non-believers. Believers. And making money, each and every person ako na njia yake ya kutengeneza pesa. Hata ukipenda kuwa tu online, anza tu kukojoa utapata pesa. Anza kukojoa utapata pesa. So, hii mambo imekuwa too much and we need to clear the air. Mambo imechemuka. Malaika Norway versus Wambo. Which is which? I will believe it until I prove it it's not true. I will believe it until ile siku I will prove it it's not true. I believe it until the day I will have evidence that it's not true. I always work like that. Mambo imechemuka na venye niliona, if I go back, I think I can remember. Oh, mimi na I'm going to explain it the way I know it. Someone can also come and explain it the way he knows it. Kusema kweli, sisi sote tulijua Anita alienda. Alienda. Yeah, I'm speaking my mind and I'm speaking what I know. And I'm speaking what I watch. I also watch the way you people watch. No one is there on the ground. Wale wako ground ndio wanatuambia vitu zinafanyika na tuna believe. I myself, I believe them like that. So, we sisi sote tulijua Anita alienda. Na kwenda kwake Anita, alienda kwa sababu ya Wambo na waganga, muganga Ngoko Wangole. Alijua Wambo aje? Huu uganga yeye alijua Wambo aje? Si Mambo waganga, si mganga si alileta Wambo. Akafanya mambo yake, Dave akakutana na yule KDF na Wambo. Na hii maneno ikaenda hivyo. Wambo amesanitiziwa pale kibela bla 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 bla, mara so bla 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 bla, alikuwa anatembea na bibi ya bwana ya sister yake bla bla bla, something like that. Kesho yake yule dada yake Wambo kumbe ni mshirikina. Sijui kwa nini aliroga Wambo, sijui alimroga kwa sababu alikuwa anatembea ndugu yake na bibi bwana yake, I don't know. But I don't want to know because it's too late. Kwa hiyo harakati Sina Devi yeye ni nani? Ameona uchungu juu yule msichana alikutana na yeye na hizi zote imetokeza kwa sababu ya Wambo, kwa sababu yake. Ndio maana yule mama alikuwa anakuja online anasema delete ile video. Alikuja pale kwa Sina Dave studio, delete ile video. Baada ya kuroga Wambo akaenda Wambo. Sasa mimi wacha nikwambie, hakuna mtu anaweza act anakula mchanga. Yenye Wambo alikuwa mwenda wazimu. Please. Si tukue tuna roho ya utu. Tukue na roho ya utu. Wambo alikuwa mwenda wazimu. Alikuwa pale mwenda wazimu. Mimi I'm explaining it. I'm explaining it the way I know it. Wambo alikuwa mwenda wazimu. Kusema kweli alikuwa. Hadi Dave akamchukua pale, wakampea maziwa.
Wakampea maziwa na mkate. Jeremy na Champe ndio walikuwa pale na Elvis. Kwa hiyo harakati ambao akakuwa sawa, akakuwa standard wakati walisaa achana na yule jamaa, so amekuwa standard, ajua aanze na wapi. Sina Dave kwa sababu yeye yako na roho ya utu, akachukua Wambo akamweka pale ofisini. Baada ya kuweka Wambo ofisi, sijui kama hiyo ndio, no, before that Anita alikuwa ameshaenda juu alisikia Dave anafuatilia Wambo kwa ile messages mganga, sijui mganga alisema ile message ikipatana na Sina Dave studio, Sina Dave's Wambo's phone, Sina Dave's phone I mean. Wambo akienda, akaenda. Dave akaona Roma, ah, wacha huyo msichana hana mahali pa kuenda, sijui venye waliongea, but according to me aliona, ah, this I don't know, huyu msichana hana kazi ya kusema, hana kazi ya kufanya. But before I proceed na kuendelea, subscribe this YouTube channel so that anytime, any day I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Pumbafu! So, pumbafu. Sasa nikiendelea. Oh, Sina Dave akaweka Wambo pale. Wambo amefanya vizuri. Kwa hiyo harakati ndio ile kesi ya Baba Kafue ikatokea. Dave akafuatilia, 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 akafuatilia. Na Wambo alikuwa anafanya kazi nzuri. And I really like her job venye alikuwa anafanya kazi. You know, amefuatilia kila kitu na akang'ang'ana, tukajua ukweli iko wapi. Dakika kidogo ndio hiyo hiyo sasa kwa ile harakati Sina Dave na Champion walienda kule kukula. Awaenda kale kukula. Wambo, Steve, Calvins walibaki hapo ofisini. Ndio simu ikapiga, hata sisi mimi mwenyewe nimesikia. Dave akakidnapiwa juu ya yule Alice. Alikuwa anaishi na yule mama na alikuwa anateswa. Nilisikia Anita pia alikuwa anasema, oh, huyu Alice amejuana na Sina sijui auntie wa Sina Dave. I don't know venye the way they are related. Maybe sijui, I don't know. So Dave akakidnapiwa. Wambo ametembea na Dave hadi mwisho wakati alipotea, hadi akampata, hadi akampuliza, akamregeza, akampuliza hewa hadi akapumua. Hiyo upendo ambayo Wambo alikuwa nayo na Sina Dave amefanya na kazi. Sasa Dave pia, Dave was not ready to lose his family. Losing the family inamaanisha unatengana na familia yako. Na kujenga family pia kazi rahisi, sio kazi rahisi venye watu wanachukua. Wengine pia they are so much happy mtu akiwa ana ndoa yake isimama, haijasimama. Wengine pia they are so much happy. Mimi I'm not speaking this to tetea Anita wala nini. Mimi Anita simtaki 100% because Anita hana nyota ya ndoa. Lakini kwa sababu Dave ameamua kukua na yeye, sisi hatujui. Wao wanajifunika ndio wanalala huko kivyao, sasa hatujui. Kosa ambayo Anita alifanya je ni kukuja online anatutangazia shida yao kwa nyumba. Hiyo ndio makosa kubwa alifanya, na kusema Dave is acting. That's the most bullshit part of it. Pumbafu, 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 pumbafu. So nikiendelea, I think hii maneno ikatoka, Trukei akapotea. No, before Trukei, no. Trukei alipotea lakini walimtafuta tu siku mbili tatu. Wambo akatoka kwa Sina Dave. Kwa ukweli Wambo anatoka kwa familia ambayo hajiwezi, na wanatoka kwa familia ambayo ni wachawi. Uliona dada yake. Na Wambo alisema vizuri pale, na alisema vitu real, sio kudanganya tu ukiona unasema this is real. Wambo akasema mama yake mzazi asikilizani na nyanya yake. Nyanya yake pia, Wambo pia is not in good term with her grandfather, grandmother. Na hapo ndio alikuwa anaweza kuenda. Kusema kweli, nywele wa Wambo uliziona wakati amekaa nayo sana. Tangu wapatane na yule KDF na Sina Dave, kwani wapatane kule msituni, wakati alibadilishwa mwendo wazimu, alikuwa anatumia nywele moja. Sasa Dave alimpea pesa kidogo. Na hiyo pesa alipewa haikuwa naweza mahitaji zake zote. We need to speak the reality. Sasa surely, hey, mimi I don't know how to put it. Lakini mimi what I know, Mungu ndiye amejua kila kitu. We cannot judge Because we don't know what Wambo is going through. Oh, makini what I know, Senior Dave hana hii akili ya kukona watu pesa online ama kuambia mtu ende ulilie kama ng'ombe be umevalia ngozi ya kondoo be kumbe nani ni hey, hey, hey. So Dave hananga tabia hiyo. Dave ni mtu ambayo anaaminika na tumemwamini ya kwamba hawezi fanya jambo kama hayo. Nikiendelea. Oh, wale walikuwa na roho ya utu. Wale walikuwa na roho ya utu. Wakiremember back venye Wambo alipitia na venye ameeleza hii story yake. Kusema kweli, hata wewe venye alikuwa anaeleza hizi story yake ni ukweli. Alikuwa nyumbani kabisa. Na Wambo pia amesema pale vizuri hajafukuzwa kazi. Na nyinyi pia ulijua demands Anita ambayo zile demand Anita alikuwa anapea Dave. Toa huyo hapo ndio nirudi. Hata wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Maana yake Anita is primitive. Anita is primitive, yetu tuseme hivyo. Because mimi sijaiona bwana yake ameajiri mwanamke. Sasa unaona wivu na yule mwanamke. Hiyo sio poa. Watu waishi hivyo. So the demand, Anita's demand, ndio maana Dave akasema hata Wambui mwenyewe, kwa sababu Wambui ni mtu ambayo intelligent, ako intelligent. Akaona kama huyu mwanamke alitoka kwa sababu ya mimi. Na mbona sijitengee kidogo nitoke? Sasa akajitengea kidogo. Akatoka kidogo. Akajitengea kidogo. Mtu ananipigia simu mingi sana. Ala, hii Januari unapata pesa watu kutumia mtu. Hiyo hatulipi. Sasa pesa nawekea yule bibi nitapata nikae nayo kwa maisha yangu. Hii nataka ni pesa gani? So Wambo alitoka kwa sababu ya Anita, kwa sababu the demands, Anita's demand was too high. Unajua nyinyi muongeangi na Dave, mimi naongeanga na Dave. Hata hiyo wakati Wambo alitoka kwa studio, Dave nilimpigia Dave nikamuuliza, akanielezea. Sasa let's not judge bad, please. Nikimalizia, wale walikuwa na roho ya utu wakaona huyu msichana is going through a lot, akasapotiwa sapotiwa kidogo hapo. Kila mtu wanga wana aina wakati wake. Na hapa YouTube online kila mtu ako na njia zake za kutengeneza pesa, na wengine wanafanya na real, wengine pia wanafanya na uongo. Sasa mimi kutoka kwangu naweza sema ya Wambo ni ukweli, hakuna uongo hapo, kwa sababu hata wewe mwenyewe, nyinyi mwenyewe mkiangalia Wambo hana lolote. Tuwezi sema hata kama tumesema kuja lilia watu, akiibia watu Mungu amejua, akisema ukweli Mungu amejua, but I can't judge her. So kusema kweli Wambo ana kazi. Ndio Dave alimfungulia YouTube channel. Thank you Senior Dave alimfungulia YouTube channel. Na Wambo hata si lazima kuja lilie ndio watu wamsaidie. Wambo mtu ambayo akiongea tu hivi watu wanakuja wenyewe. Hakuna nyota. Hakuna nyota. Sasa mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Tusiue nyota ya mtu. Tusiue nyota ya mtu. Mtu kama ana nyota tumsupport, aendelee, aendelee, aendelee. Tena yeye pia atasaidia mtu mwingine aendelee, aendelee. But tukiua nyota ya mtu akiwa mdogo, sababu bado ni msichana mdogo. Tukiwa nyota yake sahihi na hiyo bidii njia anaweza pata nayo pesa yake, aendelee nazo vitu vyake. Let's give her time, let's support her, let's motivate her. Let's motivate her afanye kazi, aendelee. Siku moja pia, one day at one time, atakuwa na familia yake na kila kitu itakuwa sawa. Otherwise, subscribe. Don't forget to subscribe.